Ni siku nyingine tena yenye baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumebarikiwa tena pumzi ambayo hatujawahi kuilipia hata shilingi 10. Naitwa Hussein Mchomvu, Diego kipaza mikono salama, James Town nyuma ya kamera. Nazungumza na Rashid Hamis kwenye mchanyato mzima wa masuala ya kimichezo yanayoendelea kwa sasa. Kikubwa ni mchezo wa leo, Yanga dhidi ya Azam FC, uwanja wa Benjamin William Mkapa, majira saa 1 kamili za usiku kitakwenda kupigwa kweli kweli. Tukapate chambuzi ya kinifu na yale ambayo utayatamani kuyasikia. Twende wote. Kaka, uhali gani?
Bana shwari.
Salama.
Bana alhamdulillah.
Mimi mzima.
Mzima kama alivyosema, si wote wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Ukiamka siku mpya unamshukuru Mwenyezi Mungu hata kama una kitu ama huna kitu, as long as unapumua vizuri basi.
Sawa. Rashid, tuanzie hapa kwanza. Azam FC wamefanya mabadiliko ya mwalimu. Wamemfukuza alikuwepo na kushusha kocha mpya jana, Dennis Lavin, ambaye kwa mechi ya leo probably hata kuwepo kwenye bench, atakuwa jukwani akitazama mchezo. Azam wanacheza na mabingwa wa msimu uliopita Young Africans wakiwa hawana kocha mkuu. Kuna effect gani ambayo wanakwenda kuipata leo?
Kwanza usiseme wamemfukuza, wamembadilishia majukumu.
Wamemtoa kitengo hicho pia kitengo kingine, sio?
Wamembadilishia majukumu kutoka kuwa kocha mkuu kwenye benchi la ufundi, wamempeleka kwenye majukumu mengine ambao hawajayatangaza amempa majukumu gani. Lakini nikirejea kwenye swali lako, ni mechi ngumu, mechi nzuri, mechi ambayo ishaanza kutengeneza uhasama baina ya hizi timu mbili. Utakumbuka mara ya mwisho Azam kwenda Taifa alipigiwa mpira mwingi sana. Mpira ambao ulimpelekea aliyekuwa kocha wa timu ile George Lwandamina kuweza kuondolewa. Lakini kumbukwe tena kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga na Simba kuruhusiwa kuanza kucheza Chamazi. Yanga alipata ushindi la Deus Kaseke, unakumbuka. Ilikuwa ni ishara mbaya kwa Prince Dube ambaye aliumia dakika ya 14 na baadaye kuanzia hapo tena Prince Dube hakuwa Prince Dube yule mpaka leo, sijui nini kilitokea. Ni masuala ya mpira unajua, lakini kikubwa ni mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo kama namna ambavyo umetoka kutanguliza kusema kwamba Azam wame introduce kocha mpya jana usiku kupitia ukurasa wao wa Instagram. Denis Lever, kocha mwenye uzoefu mkubwa soka la Afrika, barani Afrika, amefundisha timu ya taifa ya Cameroon mwaka 2011 12, amefundisha USM Alger, amefundisha JS Kabylie, amefundisha Etoile du Sahel, alikuwa bingwa 2013 nchini Tunisia. Kwa hiyo of course ni kocha ambaye analijua soka la Afrika somehow, in and out kwa asilimia 60-70, anaweza kuja kufanya kitu, na bahati nzuri usajili ambao umefanywa na Azam pengine unatengeneza viashiria kuwa na kocha mkubwa wa kariba yake, kariba ya Dennis, sio? Kwa sababu timu ukiangalia ina kocha wa mastrika, ina kocha wa goalkeeper, ina goalkeeper bora, ina vifaa bora vya michezo. Unahitaji kuwa na mwalimu mwenye level ya facility ambazo umekuwa nazo. Kwa hiyo sina shaka na chaguzi ya Azam FC kumleta kocha Dennis. Nafikiri kwa sababu huu ni mpira wa Afrika. Kumbuke na hapa ni Tanzania. Mpira wa Tanzania unapoelekea utaenda kujitofautisha kati ya mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika.
Tuna mpira wetu.
Tuna mpira wetu, unanielewa sijui eh? Kwa hiyo bana kocha bana Dennis huyu tumkaribishe kwamba sio karibu Afrika, karibu Tanzania. Tanzania tuna mpira wetu. Tanzania tuna mambo yetu. Tanzania tuna mahitaji yetu. Kwa hiyo usije na fikra zako ukazipachika Azam FC, patakuwa jahannam. Ni kuangalia namna nzuri tu ya kuweza kuswitch uzoefu wake na wachezaji ambao watakutana nao katika klabu ya Azam na benchi la ufundi. Kikubwa akipata ushirikiano 100% wanaweza kufanya kitu. Mimi nasema for real, yani kutoka rohoni. Nafikiri kauli si nazungumza mara ya pili, si mara ya tatu. 100% Azam FC msimu huu nawaona wako serious kugombea ubingwa. Yes, yani nawaona pamoja na kupoteza, wali drop point moja dhidi ya Geita, lakini Unaona maandalizi yao, unaona userious waliokuwa nao kwenye kuiandaa timu, kwenye kufanya kila kitu, unaelewa? Wanafanya vitu kwa hatua na kwa tahadhari kubwa sana. Kuielekea mechi ya Yanga haiwezi kuwa mechi rahisi sana kwao. Of course ni kipindi cha majuma kadhaa toka ametoka Moring, manake timu ipo na mkufunzi mwingine. Kuna Kali Maunga, Kali yuko pale, yuko Badru ambaye anafanya kazi chini ya Kapeti, na ndo kitu pekee ambacho Yanga leo enda kukutana nacho. Yanga enda kukutana na package tofauti sana walioizoea. Nabi amekuwa ni muumini mkubwa sana wa kuhudhuria mechi nyingi sana ambazo anacheza Azam, iwe Zanzibar, iwe Chamazi, iwe popote pale. Yote hii ni katika kuwafuatilia wapinzani wake, kwa sababu ratiba ilikuwa inamhitaji awafuatilie wapinzani wake. Sijui kwa nini Azam wao walikuwa hawafanyi hivyo, kwa kuona kuna umuhimu wa kuwafuatilia Yanga pia kwenye mechi zao za indoor ambazo wanazicheza za hivi karibuni, kwa sababu Yanga amecheza hivi karibuni na KMC, ameshinda 2-1 na bado anaendelea kucheza mechi zingine na nini na nini, unaelewa? Sijui kwa nini wao hawafanyi hivyo, labda kwa sababu Nabi anaamini Azam kwa usajili ambao wameufanya, anahitaji pengine kuwajua zaidi kimbinu mchezaji mmoja mmoja nani hatari, ili pengine atakapokuja kukutana nao kama mechi hii ya leo pengine aweze kuwabiti kirahisi. Na sina mashaka na uwezo mkubwa wa Nabi kwenye kulead game. Moja kati ya mapungufu makubwa ambayo alikuwa nayo Moring ni game leading. Na nakumbuka sio kuambia wewe, sio kumwambia nani, nikamwambia Azam wanacheza, Azam wanashinda, lakini ukiwatazama kiufundi unaona kama mwalimu ameshamaliza. Yaani mwalimu amemaliza. So unanielewa concept yangu eh? Na kinachonifanya mimi niseme Azam walikuwa wamemaliza kipindi ambapo wako na Moring ni game leading ya mwalimu. Yaani mwalimu hakuwa na game reading nzuri. Na ndio maana yani sikustuka, haikuwa taarifa ya kunishangaza Azam kumbadilishia majukumu Moring. Unanielewa? Kwa sababu moja kati ya kitu kikubwa kwa mwalimu, ukiacha namna ya kupandikiza mfumo, kuendeleza vipaji vya wachezaji waliokuwa nao, lakini kitu kikubwa ambacho kinaweza kukupa nafasi kubwa kwenye nafasi ya coaching ni game reading. Ukiwa na game reading, maana yake huwa tunasema substitution is gambling, right? Yes, lakini kwa mwalimu mwenye uwezo mkubwa wa kusoma mechi, sometime yani hiyo mabadiliko ni kamari, huwa ni 50 kwa 50. Yani huwa wanafaa, anajua anachokifanya. Lakini ukiwa na uwezo mdogo wa game reading, maana yake ndo unaenda kuingia sasa kwenye hiyo substitution ni kamari, sio? Lakini bado haitaondoa radha na ugumu wa mechi ya leo. Yanga wameshinda mechi zao mbili, si ndio? Lakini katika kushinda mechi zao mbili, kama nikimnukuu vizuri Mwalimu Nabi amepata matokeo, lakini timu yake haijacheza kwa 80% kwa namna ambavyo anataka. Unaelewa? Maana yake inawezekana pengine kipindi cha pre-season hawakuwa na kipindi cha pre-season kizuri ambacho kilimpa Nabi muda zaidi wa kuiandaa timu, na pengine ndo maana kipindi hiki cha international break Yanga wamecheza indoor hapo, na manake yote ni katika kutafuta ufanisi na usawa wa wachezaji wake. Lakini tena bahati mbaya baadhi ya wachezaji wake tena ambao ni raia wa Tanzania wametoka wameenda kwenye majukumu ya national team. Unaona kuna vitu wanajaribu kuingiza afu kuna vitu vinatoka, si ndio? Manake wale ambao ulikuwa unategemea kuwa nao wanaondoka. Wakirudi tayari, kwa sababu ni wachezaji ambao wanapaswa kuanza kwenye timu, unaingiza watu wengine kwenye kiwanja cha mazoezi kuimplement kile ambacho nakitaka timu ipate series nzuri, wale wakirejea unaanza tena upya. Si unaelewa? Manake kitaalamu inakuwa inamtesa mwalimu. Pengine sasa kitu pekee ambacho kinaweza kuwa kinamwokoa Nabi ni talanta ya wachezaji wenyewe. Wana uwezo kiasi gani kushika mafunzo ya mwalimu, wana uwezo kiasi gani wa kuelewa nini mwalimu anataka na mabadiliko ya kimfumo yanahitaji nini kwa kipindi hicho. Pengine hiyo inaweza kumsaidia, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambazo zimekusanya vipaji vikubwa sana msimu huu. Na kitu kingine cha ziada ni Baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa majeraha, walikuwa majeraha, hawakucheza, wanapaswa kurejea kwenye timu, na mambo mengi yanatokea na taarifa nyingi tunazisikia. Ni mechi ambayo Nabi anahitaji kuandikisha alama tatu zingine ili kujihakikishia ile race yake ambayo imeanza toka msimu uliopita. Yanga ndio timu pekee ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko timu yoyote ya ligi kuu mpaka sasa hivi. Unaelewa? Na huwaoni kwa haraka haraka, huwaoni kama wanaweza kupoteza mechi kirahisi. Manake ili uwafunge Yanga Afrika unapaswa kuwa na vitu viwili. Unaelewa?
Vitu twende nao.
Viwili. Very important ili uweze kuwafunga Yanga. Kwanza uwe na ubora sana kwenye eneo la midfield. Uwe na wachezaji bora sana kwenye eneo la midfield. Usipokusanya wachezaji wenye vipaji vikubwa kwenye eneo la midfield, basi wachezaji wale hakikisha wanacheza kwenye maelekezo 100% na wao wakuofe asilimia zao. Umeelewa? Kwa maana ya kuto kuruhusu Yanga kuwa comfortable kwenye eneo hilo, kwa sababu wana watu wenye akili kubwa ya kukaa na mpira na wana watu wenye uwezo mkubwa wa kuchezesha timu. Unaelewa? Na wana washambuliaji ambao tayari wameshaonyesha wana uwezo wa kufunga katika mazingira yoyote yale. So unanielewa? Kwa hiyo ukiwa na viungo bora na viungo ambao wanaweza kukuofa kitu cha ziada kutoka kwenye maelekezo uliowapa, manake possibly unahitaji watu ambao wanaweza kumalizia majukumu ambao wanayafanya wao kwenye eneo la midfield, right? Hiyo ni namba moja. Lakini mbili, ili uweze kupata matokeo kwa Young Africans unahitaji kuwa na akili nyingi sana ya kusoma mchezo kadi namna ambavyo wanacheza dakika ambazo ziko uwanjani. Wana mifumo miwili na huwa wana implement at the same time. Wana 4-2-3-1 na wana 4-3-3. Unaelewa? Hiyo mifumo Nabi huwa anaibadilisha kadi namna ambavyo anamuona opponent anamdisturb. Unaelewa? Sasa kwenye benchi la opponent ukiwa na huo uwezo wa kuamini, okay, sasa hivi wamebadilisha utaratibu wa kucheza, nyinyi sasa mnachotakiwa kufanya msishindane. Nyinyi mnatakiwa kutumia mapungufu ambayo watayaonyesha wakati wanaenda kubadilisha huo mfumo wa kwenda kucheza.
Mistake capitalizing.
Ehe, unanielewa? Kwa sababu automatically njia pekee ya kubiti mfumo wa 4-3-1 ni counter attack. Unaelewa? Kwa hiyo wakati wanaenda kubadilisha huo utaratibu wa kucheza, manake mtakuwa na watu makini obviously kwamba watakosa, okay, hawa jamaa sasa hivi wamebadilisha utaratibu wa kucheza, wanacheza hivi hivi hivi. Manake nyinyi mnatakiwa na kuwa na watu ambao wako very sharp, very intelligence kwenye pitch, ambao mkiwaelekeza kwa haraka na wao wanabadilika. Unaelewa? Hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza mkawafunga Young Africa. Lakini in terms of pitch, eti tuna miguu miwili na wao wana miguu miwili kama tulikuwa nao sisi. Ah, kaka. Watakupopoeni mno.
Ataku tafsiri yake ni nini?
Watakupopoeni mno. Ah, yani watakufungeni mno. Unaelewa? Yaani watakuwa nakufunga tu, watakuwa nakufunga mpaka kuja kutafakari. Washakupiga tatu, washakupiga mbili, mechi imemalizika. Afu end of the day hakuna ambacho wewe umekivuna. Unapoteza mechi kizembe.
Sawa, Rashid, nataka kufahamu tabiri yako ya mchezo wa leo. Nipe bingwa mshindi wa mchezo. Yanga Azam FC.
Kaka, hiyo kazi ya shehe haya, yaani kazi ya kuniambia mimi nitabiri hiyo mechi,
Kwa sekunde mbili geuka share tulisahau.
hapana. Ni kuwakosea heshima ambao watu wamewekeza taaluma zao na akili zao kwenye kazi ya kutabiri. Ni unipe sekunde kwanza, ni kuwakosea heshima, sababu mimi sina taaluma hiyo. Ila kitu pekee ambacho naweza nikakwambia, pamoja na ubora mkubwa uliokuwa nao Young Africans, mimi ni muumini sana wa timu ambayo iko very objective. Badru Kalimangonga Ongala ni walimu ambao waumini sana wa kwenye objective football. Napokuambia objective football, nakuwa na maana ya timu inacheza kimalengo zaidi, yaani haina muda mwingi wa kupoteza muda kwenye pitch. Unaelewa? Unaweza ukakaa na mpira dakika nyingi zaidi, wao wakawa hawapendezi Yani hawapendezi machoni mwa mshabiki kuwatazama kwenye pitch, lakini mipira yao mitatu au minne ikawa na impact kubwa kwenye dakika 90 kuliko nyinyi ambaye mtakaa na mpira zaidi ya dakika 60. Unanielewa? Kwa sababu kuna entertain football ambayo watu wengi wanatamani na kuweza timu ipate matokeo, lakini mambo huwa yanakwenda tofauti. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni game plan. Kwa hiyo wakija na game plan nzuri, Mangonga pamoja na Badru, kwa sababu Badru anafanya kazi indoor, haonekani jukwaani, lakini kwa kipindi hiki ambacho Azam hawakuwa na mwalimu, Badru ndo alikuwa na Iran team. Kwa hiyo hizo za ndani nakupa, Badru ndo alikuwa na Iran team, na ndio maana bado ukiangalia Azam FC waliofunga wale Altasola, ulioangalia jinsi walivyocheza, eh?
Hizo za ndani sasa.
Walikuwa wako well organized kwenye defensive na walikuwa wako too fasting kwenye kuattack. Unaelewa? Ndio mfumo ambao wanacheza under 17 ya Azam FC, ndio utaratibu ambao wanautumia under 20 ya Azam FC. Kwa hiyo ni kiutaratibu fulani ambacho kama Badru angekuwa anawajibika moja kwa moja kwenye senior team, pengine angekuwa anatengeneza utamaduni bora sana wa Azam FC ambao pengine ingekuja kuwaletea faida kubwa sana miaka ya baadaye.
Kwa maoni yako Badru alistahili kupewa timu?
Sasa Badru ana shida zake.
Kikunukuu. Zipi?
Badru ana shida zake ambazo zinamfanya kumweka nje ya nje.
Zipi hizo shida?
TFF walitoa utaratibu kwa nini bado hapaswi kukaa kwenye benchi, sio? Kwa hiyo pengine mpaka hizo taratibu zitakapokuwa tayari ndo bado pengine labda, lakini mimi napenda namna ambavyo bado wanaishape timu ya Azam FC kuanzia kwenye ngazi za chini kabisa. Yani napenda namna ambavyo, sijajua mwalimu Dennis atakuja na utaratibu gani, lakini kwa mechi kadha ambazo nimejaribu kumsearch, sio mwalimu ambaye anapenda sana kukaba. Umeelewa? Sio mwalimu mzuri sana kwenye kukaba. Ni mwalimu ambaye anapenda kushambulia zaidi. By the way, ni mwalimu mwenye UEFA Pro License, ni daraja la juu sana hilo kaka. Unaelewa? Daraja la juu sana kwenye ufundishaji. Kwa hiyo wasifie Azam FC kwa kuleta kocha mwenye daraja la juu, na pengine mimi hii mechi bana itakuwa na magoli.
Rashid, tumalize hivi. Umempa sifa sana Badru pamoja na technical staffs yao yote na namna ambavyo wana lead team zao. Simply ni kwamba wakikaza Azam bingwa. No, Azam ni mshindi wa game ya leo. Anachukua point 3.
Wakikaza wanaweza kupata alama tatu. Sema itategemeana na nani anaweza kunufaika na makosa ya mpinzani. Tumeona kuna timu nyingi zinakuja na game plan nzuri, lakini end of the day makosa ya mchezaji mmoja mmoja yanaenda kuigharimu. Unaelewa? Ndio mpira wa miguu ulivyo, ufanye makosa uadhibiwe. Unaweza ukaja vizuri na ukamshika mpinzani vizuri, lakini mwisho wa siku ukashindwa kutumia nafasi ambazo umezitengeneza na ukafanya makosa machache, wenzako wakakuadhibu. That's it.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Nimeshiba chambuzi.
Bana poa.
Huyo ni Rashid Hamis, mchambuzi wa michezo kutoka Azam TV. Tumezungumza kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo, Yanga dhidi ya Azam FC. Umeenjoy. Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama Diego. Kwa heri.
Majirani.